Ni jioni nyingine tena ambayo Mungu kwa huruma na pendo ameweza kutupa katika mwaka huu wa 2022. Siku ya kwanza naanza kufundisha somo hili ambalo tunaendelea nalo, halijaisha bado na ni refu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo linasema kufahamu vizuizi vya majibu au matokeo ya maombi yako. Si ndio? Unanisikia vizuri? Aha. Hey, kuna watu wanajua kuandika bwana. Kaandika Pastor John. Fahamu kizuizi cha matokeo yako. Yaani kaandika kwa herufi kubwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki nitachozungumza sasa hivi kama kwa dakika 3 hivi, hakiko kwenye somo. Sawa? Somo naanza muda si mrefu. Kwenye maisha yangu ya kuomba, ya kuwa na faragha na Mungu toka miaka na miaka, ilifika mahali niligundua prayer without having knowledge, maombi bila kuwa na maarifa ni sawa na kuchukua bunduki ambayo haina silaha. Maombi pasipokuwa na maarifa ni sawa na kuchukua bunduki isiyokuwa na silaha. Hili sio somo, sawa? Ila natoa usia. Siku zote unapoamua maisha yako kubebwa na uhusiano wako na Mungu, siku tu unayoamua maisha yako kubebwa na uhusiano wako na Mungu ni siku ambayo unaanza kurudisha ule mfumo wa kimungu ambao Mungu wakati anakudesign, anakuumba, alikuwekea. Na siku zote kurudisha mfumo wa kimungu is very expensive. Ni gharama sana. Ni gharama sana. Ni gharama sana. Ni gharama sana. Kuna tofauti ya maisha ya bora niamke vitu viende, na kuna tofauti ya kutaka kumwona Mungu kwenye vitu vyako. Today we have a lot of people, tuna watu wengi ambao wengine uhusiano wao na Mungu ni sawa na penseli. Unafahamu penseli? Ambayo akiandika maandishi, challenge ikija, yaani kuna mwingine hahitaji maji yaangukie kwenye karatasi aliyoandika maandishi. Anahitaji tu yaani wengine ni ufuto tu, yaani ule mfuto, mtu wangu anasemaga raba. Ukifuta namna hii tu tayari anatoka kwenye hari na shauku ya uhusiano wake na Mungu. Maombi bila kuwa na maarifa ni sawa na kuchukua silaha isiyokuwa na risasi. Na siku zote devil, shetani siku zote anamuogopa sana mtu mwenye ufahamu. Shetani hamuogopi mwombaji, anamuogopa mwombaji mwenye ufahamu. Na vitu havimuogopi mwombaji, vitu vinamuogopa mwombaji mwenye ufahamu. Kuna siku nilipita mahali nikakuta waombaji wanaomba, wanaombea kampuni ya huyo mtu. Huyo mtu alikuwa anadaiwa na TANESCO deni kubwa. Waombaji wanaomba, Baba, katika jina la Yesu, tunaweka pancha magari yote ya TANESCO yasifike hapa. And then nikawa najiuliza, kwa nikaona Mungu ana kazi. Uweke pancha gari ya TANESCO. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana, kumcha Bwana, kumcha Bwana, kumcha Bwana. Submission before the Lord. To surrender before him. Ibada ndio chanzo cha maarifa. Ibada ndio chanzo cha maarifa. Na siku zote ukilifahamu hilo, Mungu atakuwa anaratibu vitu kwenye ufahamu wako kwa haraka sana. Mungu atakuwa anaratibu vitu katika ufahamu wako kwa haraka sana. Unajua, any output spiritually, output yoyote mtu anayotoa kiroho, it depends na understand alionayo. Mimi nakwambia kuna tofauti wa kuondoa kizuizi kwa njia ya ibada yako, uhusiano wako na Mungu. Yaani utakavyofungulia Coca-Cola yako kaweka ndimu ni tofauti. Yaani ushindi wake unaosherehekea tofauti. Watu wengi mna kesi ambazo haziishagi. Wengine viporo vyenu vinafaa kupasha, wengine viporo vyenu havifai kupasha. Kwa sababu Mungu anachokiangalia all the time ni uhusiano. Na uhusiano wako na mtu unajengwa kwa ufahamu ulionao juu ya huyo mtu. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Mgeukie mwenzako, mwambie mwaka huu, mgeukie mwenzako hajafanya dhambi. Mbona mgeukia kwa mbali mbali? Sema mwaka huu tembea na Mungu ukiwa na ufahamu. Kuna andiko moja nalipenda, linasema, sijaanza kufundisha vya leo, natoa tu usia, si ndio? Kuna andiko moja linasema, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Nakwambia unaweza ukawa unamtumaini Mungu, lakini kama uhusiano wako haujajengwa na maarifa na ufahamu ulionao juu ya Mungu, mimi nakwambia likitokea la kutokea unatikisika wewe. Biblia inasema wamtumainiao Bwana, wanaomtumaini ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Sasa kumtumaini Mungu pasipo kuwa na uhusiano na huyo Mungu, na uhusiano wako na Mungu unajengwa kwa ufahamu. Okay. Labda mimi leo nilikofikia hivi. Sasa siongei kwa kujinasibu. Sawa eh? Nilipofikia kuna maarifa Mungu amenipa juu ya ukombozi wa mwanadamu kutoka kwenye vifungo vya mateso. Haya maarifa sikulala tu na kuamka yakaja. Na kuhakikishia sikulala tu na kuamka na kuji yakaja. Haya maarifa nimehangaika na kupigika, na sio kwamba nimefika, bado nahangaika kuyatafuta, lakini haya maarifa ni rahisi ukaona nimesimama madhabahuni nimekaa kimya, nguvu za giza zinapiga kelele, lakini mpaka kufikia hapo ni kuna a certain level of the personal relationship with God. Apart from uhusiano wangu na Mungu, bali na ufahamu alionipa, si kwa kulala na kuamka, ni kwa kumtumaini na ni kwa kuto kutikisika na sarakasi ambazo tunazo kwenye haya maisha. Kiwango chako cha kushinda changamoto zako. Alikuwa ananiambia rafiki yangu mmoja leo, akaniambia tajiri yoyote lazima awe ashai kulala lock up. Alikuwa ananielezea kwamba lazima mtu alale wapi? Sawa eh? Lakini nikakumbuka Biblia inasema moyo wa tajiri ni kichaka, una siri nzito. Sasa hata moyo wa mtu yoyote ambaye anapambana kushinda Na wenyewe pia unabeba siri nzito. Sasa kuna vitu hata nikae na mtu, ninachomaanisha hata nikae naye, hata tupendane vipi, lakini kuna some secret behind ya vitu siwezi nikamwambia. Lakini kadri tutavyokuwa na uhusiano, kuna siku nitajikuta tu namuelezea hivi, unajua nikimgusaga mtu hivi na kuaga na maanisha hivi. Sawa? Sasa siwezi kutransfer hiyo knowledge hivi kirahisi rahisi tu, thubutu. It depends with the personal relationship we have. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mimi nakwambia I love this God. Huyu Mungu ni mzuri sana. Lakini ni mpaka pale tutakapokuwa na moyo wa kumcha yeye, kukaa naye, kusema naye, kuona ya kwamba unajua kuna ile hali ya kusema Mungu pasipo wewe mimi siwezi, naye anakuchungulia uhusiano wake na yeye ukoje. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Lakini siku zote Mungu huvutwa na njaa ambayo mtu anayo juu yake. Hii kitu ni muhimu sana. Siku zote Mungu huvutwa na njaa ambayo mtu anaye juu yake. Soma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna mahali Mungu atakwambia kuna mizimu. Mizimu, mizimu. Si ndio? Si ndio? Sasa mimi zamani kwenye heka heka zangu hizi naongea na mtu ananiambia sisi mizimu ya kwetu inatutesa kweli kweli. Sasa wakati namuombea nikaanza kusema we mizimu, we mizimu, pigwa pigwa. Mtu hata atingishiki. Sasa baada ya miaka mitatu kwa juhudi na pasipo unajua kuna juhudi na bidii, lakini kuna stamina. Pasipo kupoteza stamina, after 3 good years ndipo Mungu akanifundisha mizimu ni nini. Usichoke kumsubiria huyu Mungu. Usichoke kumtumainia huyu Mungu. Yeye kalenda yake sio sawa na ya kwetu. Wakati mwingine anataka wewe mwenyewe uboreshe uhusiano wake na yeye. Na mimi nakuhakikishia kadri unavyoboresha uhusiano wako na Mungu, ndivyo na yeye anaboresha hali ya maisha yako. Alikuwa ni maneno yangu machache tu. Narudi kwa darasa langu la leo. Sawa? Narudi kwa darasa langu la leo. Nitachokifundisha leo, maombezi yake nitafanya Ijumaa. Nisikize kwa makini sana. Sana. Ukisikiza kwa makini vipengele utasaidika sana. Bwana Yesu asifiwe. Mara mwisho nilieleza kizuizi kilichopo katika maombi ya mtu. Nikasema kikubwa ni siku, si ndio? Na nikaeleza vipengele mbalimbali. Lakini cha mwisho nikazungumza sana kwa habari ya nyoka mwenye sumu ya bafe. Na nimepata a lot of testimony kwa watu. A lot of testimonies. Shuhuda nyingi nimezipata. Sasa nilimzungumza bafe na ile nyoka na ile sumu anayoiachilia katika visigino vya watu. Na watu wengi walifunguliwa. Leo ninazungumza, kumbuka tunazungumza kwa habari ya siku. Na tulipofika kuzungumza kwa habari ya siku, tukazungumza namna ambavyo nyoka aliingilia siku za Adam na Eva katika bustani ya Eden. Na Mungu aliachilia adhabu. Ile adhabu Mungu aliachilia, mwanadamu akahamishwa kwenye nafasi yake. Mwanadamu alipohamishwa kwenye nafasi yake, kuna security mwanadamu aliikosa. Kuna covering mwanadamu aliikosa. Kuna ulinzi aliukosa. Kuna kifuniko mwanadamu alikikosa.
Sasa mahali popote palipo na adhabu, mahali popote palipo na adhabu, pana provoke, panachochea moto kuwaka. Siku zote kizuizi chochote katika siku hakiwezi kuwa na nguvu kama hakuna adhabu iliyoachiliwa katika hiyo siku. Ubaya, action inaweza ikafanyika mara moja katika siku au sekunde katika hiyo siku, lakini adhabu waga ina gharama ya muda mrefu. Leo nataka nizungumze juu ya nyoka ambaye hutembea katika mwamba. Methali 30:19.
Mithali 30 mstari ule wa 19. Imeandikwa, mwendo wa tai katika hewa, mwendo wa tai katika hewa, na mwendo wa nyoka juu ya mwamba.
Okay. Na mwendo wa nyoka juu ya mwamba. Yesu Kristo alimwambia Petro, Petro, aliambiwa wewe ni mwamba na juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa. Wewe ni mwamba na juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa. Leo nazungumza juu ya huyu nyoka ambaye anatesa kanisa, anatesa mwili wa Kristo. Petro anaambiwa wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Leo nataka nimchambue huyu nyoka ambaye anatesa wautafutao uso wa Mungu. Na hao watafutao uso wa Mungu, huyo nyoka, kama unaandikia mashoto unaandika naye. Kama waga unakula kwenye mashoto unakula naye. Kama unakula kwa mkono wa kulia unakula naye. Either part of you ni sehemu yako. Nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Matendo ya Mitume 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitasoma. Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto, wakatukaribisha sote. Kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi, Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Mstari wa 5. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Endelea.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Tena.
Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki.
Amen. Ishia hapo hapo, nataka kurudie mstari wa 5 na wa 6.
Mstari wa 5 na wa 6. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa ghafla, kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Paul anasema akaja kugundua kile kisiwa walichopo ni kisiwa cha Malta. Kisiwa cha Malta. Ina maana kwenye kichwa chake Na wenzake aliokuwa nao, kama alikuwa na wenzake. Tayari kulikuwa kuna confusion nyingi sana. Lakini ukisoma sura ya nyuma na ya nyuma, utagundua huyu Paul alikuwa amepanda melikebu, na hiyo melikebu ilipitia changamoto nyingi sana sana. Bahari ilichafuka, vitu vilitokea chungu mzima, lakini alifanikiwa kutoka salama. Na alipofanikiwa kutoka salama kwenye hiyo melikebu, maana yake Paul kutoka kwake salama kwenye melikebu ni alikuwa anahama kutoka kwenye msimu mmoja anaenda kwenye msimu mwingine. Maana yake alipofanikiwa kutoka kwenye melikebu, kuna chapter aliifunga. Aliweza kusurvive na upepo wa baharini, alisurvive katika vitu vyote, akatoka salama. Kwa lugha ya kitheolojia au kwa jicho la kitheolojia, kuna msimu katika maisha ya Paulo ulikuwa unabadilika. Na huo msimu ulipobadilika, alijikuta yuko kwenye kisiwa ambacho kinaitwa Malta. Akajikuta yuko kwenye kisiwa ambacho kinaitwa Malta. It means Paul katika maisha yake yote hakuwahi kufika kwenye kisiwa kinachoitwa Malta. Angekuwa ameshawahi kufika kwenye kisiwa kinachoitwa Malta, Paul asingeshtuka. Paul asingeshtuka. Na msimu na ulimwengu wa roho hauwezi kuvitenganisha. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa siku, unafanya kazi kwa majira yaliyoko katika maisha ya mtu. Paul yuko kwenye msimu mwingine na yuko kwenye eneo ambalo ni jipya katika maisha yake. Anasema wenyeji wa hapo walipaita Malta. Mstari wa pili.
Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida,
Paul anasema wenyeji wa ule mji waliwafanyia fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hapo wenyeji wameona tu hawa ni wageni, bado hawajajua Paul ni nani, bado tunaona hawa ni wageni, wakawafanyia fadhili.
kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
Maana yake palikuwa pana mvua kubwa sana, palikuwa pana mvua kubwa sana, na kulikuwa kuna baridi. Kwa wale wenyeji wakawakaribisha, walipowakaribisha wakawapa na moto wa kuoka. Walipopewa moto wa kuoka, maana yake ni lazima Paul na wenzake wakawa comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi.
Sasa siku zote Mungu anapompeleka mtu kwenye msimu wake mpya, kwamba tumeingia mwaka wa 2022, ni msimu mpya, ni msimu mpya. Maana yake tayari upo kwenye msimu mpya. Na siku zote unapoingia kwenye msimu mpya, katika mwaka mpya, kitu ambacho lazima kitatengenezeka kwako ni vitu viwili: kuwa comfortable au kutokuwa comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote unapoingia kwenye mwaka mpya au kwenye msimu mpya, serikali yenyewe na mwaka wake wa fedha. Hakuna waziri yoyote ambaye anaweza kainua begi lake hivi akapiga picha. Lakini inapofika kwenye budget Kwenye mwaka mpya wa fedha. Waziri wa fedha anajinasibu na begi lake namna hii. Vichwa vya habari vya magazeti yote anatokea pale amevimba. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake siku hiyo wale waliokuwa wamepewa fedha hawajazitumia, na kama ikifika wakati wa mwaka unabadilika, hela zote zinarudi wapi? Kwa wahusika. Hakuna msimu. Yaani Mungu hawezi akaruhusu mtu aingie mwaka 2022 kama katika huo mwaka wa 2022 hajamwandalia fungu lake. Changamoto ni namna ya kulifikia fungu lako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Paul amefika, amekaribishwa vizuri, wanapata joto, naamini walipewa hata chakula. Rudia tena huo mstari.
Mstari wa 3. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni.
Okay, Paul alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni, Paul akasema no, pamoja niko kwenye msimu mwingine, lakini siwezi kuwa comfortable katika msimu huu. Siwezi tu kuishi Januari mpaka Disemba sijajenga. Siwezi tu kuishi Januari mpaka Disemba biashara yangu haijabadilika. Siwezi tu kuishi Januari mpaka Disemba katika mfumo huu mpya maisha yangu ya uchaji wa kiibada yakiwa hayajabadilika. Maana yake Paul alipokaribishwa tu, ndani ya moyo wake kuna deni lilitengenezeka, na lile deni lililotengenezeka likampa njaa. Maana yake ni kweli nipo kwenye msimu mpya, hata kama mimi ni mgeni katika huu msimu, lakini lazima mwisho wa siku ninapokamilisha maisha yangu ya kuishi kwenye kisiwa cha Malta, ni lazima niwe nimetengeneza alama. Biblia haisemi Paul aliondoka na wenzake kwenda kutafuta kuni. Biblia inasema Paul aliondoka mwenyewe akaenda kutafuta kuni. Unatakiwa kwenye maisha yako unapotazama mwaka na siku zake katika mwaka, ona deni katika huo mwaka. Ona deni katika huo mwaka. Usipoona deni katika huo msimu, hakuna kinachoweza kutengenezeka. Alinifuata mtu mmoja ofisini, naomba niombee niwe na hela. Nikamuuliza, unaamkaga saa ngapi? Naamka saa 5 mtumishi, au saa 4. Nikamwambia, until you change I will pray for you. Sasa nafikiri to release the grace ni sawa na kuchukua mafuta ya kulia na kumweka kwenye mkono na kumpaka. Nataka niwe tajiri. Nikamuuliza, unaamka saa ngapi? Saa 4:30 hivi au saa 5? Nikamwambia, until you change I will put my hand on you. Nikamwambia, kwanza hauthamini neema. Neema haioperate na watu ambao they are raised. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akanifuata akaniambia, nataka niolewe. Nikamwambia, give me your week timetable. Nipe ratiba yako ya wiki. Alipofika tu siku ya Alhamisi, ya Jumatano, kuna kwenda kuimba, akaniambia kuimba karaoke, karo nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, just go and evaluate yourself, then uje tuombe. Watu wengi tunapenda matokeo katika msimu. Watu wengi tunapenda matokeo katika msimu. Nikamwambia, ni kweli you want to get married? Kweli kabisa pastor. Na aliyenielekeza anasema, ulipomwombea, watu wanakuja na reference. Ulipomwombea baba mchungaji. Yaani yule bwana alikuwa ana delay, anagoma goma, yani ghafla wiki iliyofuata akaambia anatuma washenga. Kwa ni mtu mgeni kwenye macho yangu, mimi nikamwambia to give me your will timetable.
How do you engage God katika siku zako? How do you engage God? Angalia, wanaendesha magari manyo. Kuna gia usipo engage hauwezi kupata nguvu ya hiyo gia. Paul amefika katika msimu wake mpya kwenye kile kisiwa. Ni location mpya katika maisha yake. Alipofika akaamua kujiengage kwenda kutafuta kuni. Maana yake ndani ya moyo wake kuna deni lilikuwepo. Ndani yake kulikuwa kuna deni. Lile deni lilikuwepo ndani yake. Maana yake namwambia Paul, upo kwenye msimu mpya. Hii ni new season yako. Kama hii ni new season yako, hautakiwi kuwa comfortable. Wewe angalia tu, kama wewe kwenye kundi lako la WhatsApp, yaani ndio mastermind, you'll find yourself haukui. Kwa sababu kila siku hata wewe pia unajiona wewe ndio bora. Watu wengi ambao wanajionaga wao ni bora hawakui katika maisha. Watu wengi wanajionaga wao wanafaa zaidi hawakui katika maisha. Kwa sababu aliye bora hawezi kuwa na njaa ya kutafuta kuwa bora zaidi. Ni wachache sana. Paul hakujiona bora. Alisema no, wacha nikatafute kuni. Anaenda kutafuta kuni. Nyoka anamzongazonga. Ukisoma Biblia inasema kwa sababu ya ule moto. Hiyo scenario ikatengenezewa na sababu. Kwa sababu ya huo moto, nyoka akamzongazonga. Mimi I want to prove kwako, yule nyoka hakuja kwa sababu ya ule moto. Kuna vitu vinatokea kwenye misimu mipya ya maisha yetu, na vinapotokea hivyo vitu tunasema ni kwa sababu ya a certain mistake, ndio maana hiki kimetokea. I want to prove to you tonight, yule nyoka hakuja kwa sababu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Ayubu 3 mstari wa 7 na wa 8. Alafu tutarudi tena hapo kwa huyo nyoka.
Ayubu 3 sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Angalia, tazama, maana yake angalia. Na usiku huo uwe tasa, maana yake pasiwepo na ongezeko lolote. Na mahali ambako hakuna ongezeko, hakuna shangwe.
Wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Wala pasiwepo ndani yake na sauti ya shangwe. Unajua kwenye maisha ongezeko lolote likiwepo, shangwe lazima iwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha ongezeko lolote likiwepo, shangwe lazima, shangwe lazima iwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri ikafika kwenye maisha yako kwa siku labda yaani unatumia milioni 10 pasipo kutikisika, sauti ya shangwe haitoki?
Mstari wa 8. Na waulaani hao waulaanio mchana,
Na endelea na ulani.
na waulaani hao waulaanio mchana,
Ona Kiswahili na
waulaani hao waulaanio mchana, na
taratibu taratibu. Na ulaani
hao waulaanio mchana,
hao wanaolaumu nini? Wanao nini?
wanaolaani mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiatan.
Angalia hao ambao wako tayari kumwamsha huyo anayeitwa nani?
Lewiatan.
Sema Lewiatani.
Lewiatan.
Hapo sasa ndiko kuna kiini chetu cha leo hapo sasa.
Panazungumza kwa habari ya usiku kuwa tasa, alafu sauti ya shangwe isitoke. Maana yake hapo katika usiku kuwa tasa, maana yake Biblia inazungumza kwa habari ya multiplication, kwa habari ya ongezeko, kwa habari ya ongezeko. Na ikiwa kuna kitu Mungu ana, ni principle, ni kanuni ya Mungu, ni ongezeko. Ongezeko ni kanuni ya Mungu. Ongezeko siku zote ni kanuni ya Mungu. Maongeo, kuongezeka, kuzidishwa ni kanuni ya Mungu. Huyu anasema katika usiku huo pasiwepo na maongezeko. Maana yake hapa anazungumza kwa habari ya kile kilichoandikwa kwenye kitabu cha Maombolezo, kwamba kabla ya usiku ule haujaamka, inua mikono yako juu kwake. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Maombolezo kabla ya usiku huo. Maana yake anazungumza kabla ya yale mapambazuko, kabla hapajakucha. Sawa? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, siku ya mtu inabebwa na masaa 24. Na katika masaa 24 kwenye ulimwengu wa roho yamegawanywa. Tunapofika saa 6 hapa mpaka kuelekea mapambazuko, kuna vita ya ongezeko kabla ya hapajakucha. Maana spiritually kukucha ni mapambazuko. Hapa kuna vita ya ongezeko, na ongezeko ambalo linapigwa kwenye muda huu wa saa 6 huu. Angalia, mara nyingi saa 8, saa 7 ndipo watu ambao hawapendi wengine waongezeke wanahangaika na mayai visa, kuyapiga njia panda, wanahangaika kuroga, wanahangaika kuperform a lot of evil stuff. Kwa nini they are struggling to do that? Wana struggle kufanya hivyo ili wazimishe maongezeko ya mtu. Kwa nini wazimishe? Kwa sababu wanajua kuongezeka it is must. Alafu unakuta muda huo 6, 7, wewe Januari mpaka Disemba, muda huo wote umelala unakoroma. What are you doing? Kama uko macho labda uko kwenye harusi, au siku hiyo mmeambiana bwana kuna mtu lazima tumpasue kwenye group. Chatting za kutosha. Kumbe kuna watu they are after you. Wanawinda ongezeko lako. Kwa wanaopenda kumwinulia Mungu ibada, wanaonaga ugumu ulioko hapo. You'll see. Wakati mwingine natoaga vibari hapa, alafu nakuja mimi usiku. Hija usiku. Yaani ukifika huo muda ukija hapa, hata anayekuja ana struggle, anapambana, Mungu nikumbuke tata. Anataka kupiga maombi ya kifudifudi hapo na anasinzia hapo hapo. Most of them, so not all of them, but some of them. Don't quote me wrong. Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho, huo muda ni very superior. Na ukijifunza kuheshimu siku na masaa yake, hakuna utakachokipoteza. Kabisa, na kuhakikishia. Kabisa. Kabisa. Huyu anaambiwa kutakuwa kuna utasa na apata kuwa na sauti. Kuna watu, ngoja nikwambie, maisha ya mtu akiwa na ongezeko yana sauti. Alafu uzuri wa sauti ya ongezeko, you don't need to shout. Unajua ongezeko likiwepo hata uso unabadilika, eh? Kwa hata vipi mambo yako mazuri siku hizi, eh? Kwani wewe umesema kama mambo yako ni mazuri? Eh? Haujasema, ila ongezeko limekutofautisha. Hata ukiwa na ongezeko kwenye kutafuta uso wa Mungu, kuna utisho unajaa kwenye uso wako. Yaani kuna utisho unajaa kwenye nini? Kwenye uso wako. Na ule utisho ukijaa kwenye uso wako, hauhitaji utoe sauti kwamba wewe na Yesu. Hayo ni mambo ya kizamani. Yaani ofisini kwako tu watakuuliza, we mganga wako ni wa wapi? Kwa sababu whatever watakachokuwa wajaribu ukifanya akita work out. Mimi na fundi wangu mmoja wa viatu, nikifika gari mwaga naongea naye tu kirafiki, mambo vipi bingwa? Hey, safi safi safi. Naambia bwana, hebu nisafishie raba hiyo. Poa poa. Siku moja akaniambia, pastor, Nikamwambia nani? Nikamwambia mimi mchungaji. Nikamwambia kwani una simu yenye YouTube? Maana hizi YouTube ukifika kila mahali kila mtu anakuta pastor. Akaniambia hapana. Kuna siku wakati unanipa viatu, yule jamaa nilikuwa naye hapa anavuta yale mambo. Akasema huyu jamaa anakaa ni mchungaji eh? Kwa na mimi niliishika ile. Nikamuuza naye na smartphone, akaniambia smartphone haitolewe wapi? Angalia. The more unavyoongezeka, the more kuna utisho wa Mungu unaongezeka kwako. Na utisho wa Mungu ukiongezeka kwako, I'm telling you, nobody will shaking you. Mwenye utisho wa Mungu, mwenye utisho wa Mungu ataketi mbele ya watu wenye hila, hila zao hawatazifungua hapo. Hata wakimfanyia hila, Mungu aliyempa ule utisho atampitisha salama. Nilipogunduaga siri ya muda huo kwenye maisha yangu ya kumtafuta Mungu, nilihakikisha maombi yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Nilihakikisha maombi yana. Kuna siku nikaingia saluni kunyoa, yule kila dada anakataa kunifunga ili kinyozi. Mmoja akaja kunifunga akapiga, nikajua tayari. Lazima ifike mahali utisho wa Mungu uwepo mwingi kwako. Alafu ifike mahali unakuwa na ability ya kucontrol sasa. Hapo huyo apigike au asipigike? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hautaupata kwa saa 6 mpaka saa 9 ukiwa unakoroma. Hautapata kwa saa 6 mpaka saa 9 ukiwa ndo unavuta duveti lako kitandani. Ayubu anaeleza siri ya huu muda. Hao wanasema katika usiku huo. Wangesema katika mapambazuko tungejua katika mwangaza wa siku. Lakini nampenda Yesu. Maana yake Ayubu anazungumza kabla hajafunga msimu mmoja na kwenda kwenye msimu mwingine, maongezeko yake yalidhibitiwa, yakawekewa utasa. Soma mwenyewe kimya kimya kwa kipengele. Soma soma mpaka 8 hapo. Labda naongea mimi kwa lugha nyingine. Labda naongea kwa Kiebrania. Soma wewe hapo. Nataka ukremu hilo usiku, alafu na neno mchana. Ni lugha ya picha inayoeleza katika usiku ule, maana yake kabla ya mwangaza wa msimu mwingine, nini kilichofanyika? Walihakikisha wanapiga maongeo. Sasa uko mwaka wa 2022, una msimu wa maisha yako, una vitu vinavyotakiwa viongezeke mwaka huu, vizaliwe mwaka huu, vikue mwaka huu, vionekanike mwaka huu, vipige kelele mwaka huu. Sasa kabla wewe haujakanyaga msimu huu, kuna kitu kilifanyika usiku. Labda nani ashawahi kuota vitu vyake vinaharibiwa usiku? Utuelezee ilikuwa ni saa ngapi? Utakuta most of the people saa 6 mpaka saa 9 au mpaka saa 8. Sasa tofautisha masaa 24 katika mgawanyo wa kisayansi ya dunia na tofautisha mgawanyo wa masaa 24 katika mgawanyo wa sayansi ya kiroho. Usiku ndipo walipoharibu, ndipo walisema huyu hataongezeka, huyu mwaka huu hata afanyaje mshahara wake hautaongezeka, hata afanyaje kazi hatapata, akipata kazi uchumi wake utaongezeka. Mchana nini kilifanyika?
Na waulani hao waulanio mchana,
Angalia, mchana maana yake katika msimu mwingine neno lilioachiliwa ni laana.
hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani.
Angalia hao ambao wako tayari kumwamsha huyo Lewiathani. Ni Lewiathani, Lewiathani.
Lewiathani.
Thani. Huyu Lewiathani anaamshwa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kule kwenye Matendo. Kwa umeweza kuona Alichokuwa anakifanya Paulo, Paul, ni kutafuta maongezeko katika msimu alioendea. Alipokuwa akifanya hilo, kuna nyoka aliyemzongazonga katika mkono wake. Sasa huyo aliyemzongazonga ni nyoka, lakini hapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hawaelezei ni nyoka wa aina gani. Mimi nimekupeleka kwenye kitabu cha Ayubu ambacho kinaeleza kwa lugha ya picha kwa habari ya mabadiliko ya majira, na wanaeleza ya kwamba mchana kwenye msimu mwingine nyoka aliye akaamshwa. Huyo nyoka aliyeamshwa ni nani? Leviathan. Huku kwenye kitabu cha Matendo unaoneshwa nyoka aliyemzongazonga nani? Paulo. Sasa nyoka anayezongazonga, huyu nyoka anaitwa Leviathan. Kwa hiyo nyoka aliyeenda akajizongazonga kwenye mkono wa Paul ni nyoka aliyeitwa nani? Huyu ni nyoka ambaye ana sumu kali zaidi ya mamba. Ni nyoka ambaye anapokaa kwenye kilindi cha bahari ana uwezo wa kutengeneza temperature kwenye kilindi hiko cha bahari. Ni nyoka ambaye gamba lake limejaa vyuma. Hakuna mshale unaoweza kukamrenga nyoka huyo, na meno yake yamejaa kwenye kinywa chake chote. Kwa hiyo hakuna hata mlango wa uweke ndoano au sindano umtoe katika bahari. Na ukiangalia Paul yuko kwenye kisiwa cha mji wa Malta, kwenye melikebu, changamoto ya melikebu. Na hiyo changamoto ya melikebu haikuwa kwenye mto, ilikuwa kwenye bahari. Kwa hiyo kwa lugha hapo ya kiroho tunaona huyu nyoka alikuwa bado anamtafuta Paul toka wakiwa kwenye bahari. Amefika kwenye nchi kavu Paul, bado nyoka huyu anatoka kwenye bahari anamfuata Paul akiwa anaoka kuni. Paul ametoka kukusanya furusi lake la kuni. Paul anapambana kutoka kwenye comfortable zone. Huyu ni nyoka ambaye siku zote mtu anapopambana kutoka kwenye mazingira ya maisha yake ya kawaida ili ahamie kwenye mazingira ya maisha ambayo si ya kawaida, ndipo kataratia teposha, ndipo huyu nyoka waga anakuja. Na huyu nyoka akija siku zote anatafuta mkono uko wapi, ni mzongezonge. Karabasha manda kamasa kotayanda. Huyu ni nyoka ambaye amekaa katika umbo la kupindapinda. Ghafla watu wote ambao wako pale wanashangaa. Ungeniuliza ningesema nyoka amemfuata Paul kwa sababu Paul he's very hard working. Paul he's very hard working. Kwa hiyo kama Paul is very hard working, ameona Paul kwenye miguu yake tayari hana shida ya utayari, tayari hana hatua, ndio maana akachukua hatua, ameenda. Kuna watu wengi mnachukua hatua, lakini mnapochukua hatua na kwenda kukusanya vitu, ndipo huyu nyoka anayeitwa Leviathan waga anakuja anazongazonga mkono wako. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Kumbuka huyu Paul anayezungumzwa hapa anatembea na Mungu, upako hanao, neema ya Mungu anayo. Paul ameponya, amefungua watu. Huyu ni Paul, huyu ni Paul.
ambaye hakujiita kuwa mtumishi wa Mungu, ni Mungu alimuita. Kuna tofauti ya mtu kujiita mtumishi wa Mungu na kuna tofauti ya mtu kuitwa na Mungu. Anayeitwa na Mungu siku zote ni tofauti na mtu anayejiita ni mtumishi. Ndio maana hata Paulo alipofika katika kisiwa kipya akasema, niko kwenye msimu wangu mpya. Kama niko kwenye msimu wangu mpya, ni lazima maongezeko yawepo. Maana maongezeko yakiwepo, sauti itatokea. Ikiwa kuna kitu kina shida kwenye maisha ya watu leo, ni maongezeko kwao. Kwa sababu adui anajua maisha yao yakiwa na maongezeko, kuna sauti ya huyo mtu ambayo itatoka ikisema, kama si Bwana nisingefika hapa, kama si Mungu wa haki nisingefika hapa. Adui anafanya vita kwa kuachilia nyoka kwenye mikono ya watu, ili watakatifu wa Bwana, ili wautafutao uso wa Bwana wakose neno la kumsifu Mungu wao. When I was reading this, I was shocked. Kwa sababu kuna joka na nyoka. Mungu akaniambia hapana, huyu ni nyoka. Joka ni habari ya anakonda na wengine nao wana nafasi yao, nitafundisha siku nyingine. Lakini huyu Lewiathani ni nyoka. Na siku zote huyu anafuata watu ambao wamechoka kukaa kwenye comfortable zone zao, wamechoka kukaa kwenye mazingira yao ya kawaida. Huyu nyoka hana shida na mtu aliyeridhika na mshahara wa 500,000. Huyu nyoka hana shida na mtu aliyeridhika na nyumba ya kupanga. Huyu nyoka hana shida na mtu aliyeridhika kupanda bajaji. Huyu nyoka hana shida na mtu aliyeridhika kuwa na udhaifu wa afya. Huyu nyoka ana shida na watu ambao wanatafuta ongezeko. Lewiathani anakaa kwenye mkono wa Paul. Anakaa kwenye mkono wa Paul. Anapokaa kwenye mkono wa Paul, Paul ni kanisa. Huyu ndio nyoka nilikwambia kwenye Mithali, anayetembea juu ya mwamba. Huyu ni nyoka ambaye siku zote anatafuta kwenye ile familia, ni nani ana kiherehere cha kusarisari? Ni nani mwenye kiherehere cha kufungafunga? Ni nani mwenye kiherehere cha kutoa sadaka? Huyu tumbane kwenye maongeo yake, tumbane kwenye ongezeko. Nisikilize nachokufundisha leo. When I was leading this, nikaanza kumtafakari Paul, mwanaume ambaye Mungu alimuita akiwa katikati ya mission yake ya kwenda kuua. Paul, alikuwa ni muuaji. Nilipokuwa namtafakari Paul, mwanaume ambaye Mungu alimuita wakati anaenda kuua, Mungu akampiga encounter. Paul alianguka akiwa katika punda wake au farasi wake, akiwa anaelekea kwenda kuua watumishi wa Mungu. Mungu akamwambia na haja na wewe. Paul akapigwa na upofu. Ghafla wasaidizi wake wakamchukua, wakampeleka mpaka kwenye mji. Walipofika kwenye mji wakamwacha. Ghafla Paul akasaidiwa tena, akaenda kwenye mtaa, Biblia inasema mtaa wa nyofu. Akakaa kwenye mtaa wa nyofu. Alafu Mungu akamtuma mtumishi wake, akamwambia nenda katika mtaa wa nyofu, kuna mtumishi wangu, mtumishi wangu. Yule mtumishi aliyetumwa akakataa, akasema siwezi kwenda kukaa naye, yule mtu ni muuaji. Mungu akamwambia hapana, nenda, ni mtumishi wangu. Kwa Paulo tunapomzungumzia, hakuwa mtu wa mashaka, hakuwa mtu wa wasiwasi, lakini bado huyu nyoka ambaye yeye huamshwa kwenye majira mapya, kwenye mchana wa mtu. Mchana ni muda ambao kuna mwanga. Kuna watu mnafika kwenye msimu unasema kuna mwangaza na uona sasa, katikati ya mwangaza na uona sasa, mambo yangu yataongezeka. Ghafla Lewiathani Anakuja kwenye mikono yako. Watu wote waliokuwepo kwenye kisiwa cha Malta wakamgeukia Paulo, wakaanza kusemezana wao kwa wao. Maana yake ghafla wakakaa pembeni, wakafanya kikao kusemezana. Wasingeweza kuongea mbele hapo. Wakakaa pembeni, wakaangaliana, wakasema akosi mtu huyu ni muuaji, haki haiwezi kamwacha akaishi. Haki haiwezi kamwacha akaishi. Nisomee Matendo 7. Oramashandara Mokotaya. Matendo 7:58. Nataka nikuoneshe nguvu ya hao waliofanya kikao waliipata wapi. Matendo 7:58.
58. Matendo 7 mstari wa 58. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli.
Angalia, hao wenyeji wanasema huyu mtu atakuwa ni muuaji. Roho Mtakatifu akanirudisha nyuma. Maana yake nini? Akaniambia siku zote huyu nyoka anaitwa Leviathani, ambaye kazi yake ni kushughulika na maongezeko, waga anakuja panapokuwepo na madai ya damu. Huyu nyoka siku zote anakuja mahali ambako panakuwepo na madai ya damu. Nenda kwenye familia ambazo hazina madai ya damu, hauwakuti wakinywa kisusio. Utakuta kuna mtu ni mdengereko, kwao hakuna kisusio, lakini madhabahu inamtengenezea marafiki ambao wana culture kunywa kisusio. Unakaa nao ghafla unajikuta unapiga kisusio. Wakati kwenye neno la Mungu linasemaje? Usiguse damu. Damu ni ya kwangu, damu ni sadaka, damu ni ya kwangu, damu ni ya kwangu. Karabasha. Huyu nyoka hutokea pale ambako ongezeko la mtu, lakini hutokea kwa sababu ya madai. Ukisoma hapo, alipigwa Stefano kwa mawe, na wale waliompiga Stefano kwa mawe walipomaliza kumpiga kwa mawe, chukua kiti nitoe mfano. Njoo hapa. Kaa. Kunja nne yako vizuri kabisa. Sawa. Kwa hiyo Sauli yeye alikuwa anatoa oda. Kuna kesi alikuwa anaenda kuua yeye mwenyewe. Kuna kesi alikuwa aendi kuua yeye, anatoa amri. Kumbuka huyu hapa anaitwa Sauli kabla Mungu hajamuita akiwa njiani. Jina lake likabadilika akaitwa nani? Paulo. Kwa hiyo Sauli baada ya kuua, watu wote walikuwa wanapeleka, wanavua nguo zao walizozivaa wakati wanaua, wanampelekea kwenye miguu yake. Wanampelekea, karudi. Ilikuwa ni ishara ya nini? Ya kusema sisi tumeua kwa neno lako, lakini sisi damu za hao watu haziko juu yetu. Ndio maana wale watu wakasema haikosi mtu huyu kuwa muuaji, kwamba pamoja Paulo ameokoka, pamoja ni mtumishi wa Mungu, pamoja na chapa mwingi kwenye maombi, pamoja Mungu anampenda, lakini kuna madai ya nyuma, na haya madai ya nyuma ni ya damu. Haya madai siku zote hayana shida na Paulo akiwa anaombea watu, hayana shida na Paulo akiwa anafanya vitu, lakini inapofika saa ya Paulo kufanya kazi za mikono yake, ndipo nyoka anatokea. Swali la kujiuliza, kwa nini nyoka asingetokea Paulo akiwa peke yake? Maana yake huyu nyoka huhakikisha Anapotokea kwenye mikono yako, aibu ni fungu lako. Na kila aliyeona lile tukio alisema leo ndo mwisho wake huyu. Leo ndo mwisho wake. Kwa sababu hakuna siku Lewiathani alienda kwenye mikono ya mtu akamzongazonga na huyo mtu akabaki salama. Nyoka ambaye ana uwezo kwenye kilindi cha maji akatengeneza joto. Mungu ameniambia anataka wiki hii abariki mikono yetu. Ameniambia zaidi ya mara moja, anataka wiki hii abariki mikono ya watu. Let me tell you something. Kuishi maisha ambayo hayana ongezeko ni mzigo. Nitaenda kukuonesha huyu Lewiathani anaondolewaje. Wenye kusaini mikataba kwa mishahara mingine, wenye kusaini sijui biashara, anything concern na multiplication. Yaani Ijumaa nimejitoa mwanga. Saa 12 niko hapa juu, shughuli inaanza. Nasikiliza nikwambie, hawa kina Lewiathani hawa hawaguswagi guswagwi. Wewe ushakusikiaga wapi wakielezewa? Ikiwa po kwenye moto alimrushia. Kazi yangu mimi sijui unaotaota manyoka. Huyu jamaa anaitwa Lewiathani. Kwanza aguswagi guswagwi. Kamgugo utaona. Mpaka leo wana science bado wanabishana kuhusu huyu nyoka anaitwa Lewiathani. Anakaa kwenye mikono ya Po. Ndio nyoka ambaye Mithali inasema anatembea juu ya mwamba, anatembea juu ya kanisa, akizuia maongezeko. Yani anything kinachoitwa ongezeko. Ijumaa tukutane saa 12. Yani Ijumaa wewe njoo kivita vita. Sawa eh? Wewe ushaomba sana maombi ya ukimya kimya, ushaomba sana kwa muda mrefu. Sawa eh? Ijumaa kazi yangu mimi ni kutangaza tu kwamba wewe Lewiathani, wewe achia mkataba wa mtu. Kuna watu mmedhulumiwa, maisha yenu hayana haki. Yaani kuna mtu hata nguo yenyewe unaovaa imekudhulumu. Nguo yenyewe imekudhulumu. Mafuta yenyewe ya nywele unayopaka yanakudhulumu. Nachoamini kitu kimoja tu, Mungu hajawahi kuachilia neno alafu akakaa kimya. Yaani wewe hata kama uamini, chukua imani yangu. Chukua imani yangu. Yaani Ijumaa ndio kama vile mashangilio yale, kama nyimbo ya dunia nishangilie ni nuru imeangazia. Wanafanyaga hivi mikono, ndio shughuli ya Ijumaa huko ndani. Yaani hata kama atagoma nitamfuata kwenye kiti ulichokaa. Ili mwaka huu na wewe uwe na cha kuonesha mbele za watu. Ili mwaka huu na wewe uwe na sauti. Ili mwaka huu na wewe watu wasikuone you are a loser, wakuone wewe ni mtu. Nilipokuwa nikaelewa hii ni dunia. Nikaelewa duniani usipojiongeza watu hawakuongezi. Toka nikiwa na miaka 12 nilielewa katika hii dunia usipojiongeza hakuna atakaye kuongeza. Usipotafuta hakuna atakaye kutafutia. Usipong'ang'ana hakuna atakayeng'ang'ana kwa ajili yako. Hata wazazi wetu wanang'ang'ana ili kwa sababu ya kukwepa aibu na fedhea. Simama kwa miguu yako. Nyosha mkono wako juu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu.
Neema ya Mungu
Neema ya Mungu ni kubwa, nauisha
inauisha
moyo wangu,
roho yangu,
ninakusifu Bwana, nakushukuru Bwana, nakuinulia, yeah.
mikono yangu.
Sema neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu Bwana. E Baba, ninakusifu Bwana, nakushukuru kwa neema yako Bwana, kwa neema yako na wema wako. Nakuinulia mikono yangu juu.
Sema uhimidiwe wewe Mungu wangu. Nipe maarifa katika mwaka huu yatakayoongeza uchaji na msukumo wa ibada, ili mwaka huu uchaji wa ibada hunipe matokeo yenye ongezeko. Linda moyo wangu usivurugwe nikakosa utulivu wa kiibada, maana moyo uliopondeka ndani ya ibada huo kamwe hautauacha. Nilinde na unitegemeze.